Katika tukio la kushangaza ndani ya wiki hii, kijana mmoja aliweka ndege kadhaa kwenye hatari kwa muda huko nchini Colombia baada ya kunaswa akitoa maagizo kwa ndege kutoka kwenye mnara wa kuongozea ndege kwenye uwanja wa ndege wa El Dorado huko Bogota. Mvulana huyo alionekana kuongoza takribani ndege 20 ikiwa ni pamoja na Wamos Air A330, ndege ya Avianca AV 217 kutoka Buenos Aires, na kulingana na ripoti alikaa kwa karibu saa moja kwenye mnara huo, na hilo liligunduliwa tu pale alipoweka video hiyo mtandaoni. Mamlaka ya anga Colombia Aerocivil ilichukua hatua za haraka kusimamisha leseni za wahusika waliomruhusu mvulana huyo kuingia kwenye mnara na kufungua jalada la uchunguzi. Baba wa kijana huyo alipohojiwa alisema kusudi la tukio hilo ni kumpa mwanaye hamasa ya kufanya kazi hiyo na sio kuingilia shughuli zozote za muhimu za safari za ndege. Ingawa hakuna safari za ndege zilizotatizwa, Aerocivil ilisema huo ni ukiukwaji mkubwa wa kuvunja imani ya usalama ambao abiria, wafanyakazi na waendeshaji usafiri wa anga wameweka kwao. Tukio hili limelinganishwa na ndege ya Aeroflot Flight 593 ambapo mtoto wa rubani alizima mifumo ya autopilot ya chumba cha marubani mwaka 1994 na kusababisha ajali iliyoua watu wote.